ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من الضلال ومن النار، آمين. وبعد، أولا أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. أيها الإخوة، jambo la mwanzo kabisa napenda kuihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi ndugu zangu katika imani juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani wamefaulu wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, leo biauni llahi ta'ala hutuba yetu itaelekea moja kwa moja katika Suratun Nisa aya ya 157. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutachukua 157 na 158 na 159. Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna maneno hapo anatuelekeza kutokana na matukio ambayo tunayo katika siku hizi tulizo nazo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe aliumba ulimwengu, akaumba kila kitu, mjuzi wa siri na dhahir. Allah ndio anajua yaliyokuwa wazi na yaliyofichikana. Yeye anatupa ukweli namna ulivyo juu ya matukio yanayoendelea katika ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema baada ya billahi minash shaitani rajim, wa qaulihim, na kwa kauli yao hao wanaosema, inna, kwamba sisi, qatalna almasiha Isa ibn Maryam, kwamba sisi tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam, kwamba wao wanadai kwa kauli zao wamemuua. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an kwamba huyu ni Rasulullahi, kwamba Isa bin Maryam sio Isa tu bin Maryam, bali ni Rasulullahi, huyu ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii imekuja kuondoa magogoro mengi sana na imekuja kuondoa utata mwingi sana katika ulimwengu. Kama watu wataisoma na kuizingatia na kuielewa, basi wataondokana na migogoro mingi sana. Kwanza, juu ya madai ya kumuua Nabii Isa alayhi salam, Allah anasema hii ni kauli yao wao, sio mimi. Wa kaulihim, wao ndio wanaosema hivyo. Wanasemaje? Inna, kwamba hakika sisi, qatalna almasiha Isa ibn Maryam, si tumemuua Masihi Isa mtoto wa Maryam, Rasulullah. Lakini Allah anasema huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, huyo mnaodai mmemuua ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akasema, akawajibu kwa kusema Wama qataluhu wama salabuhu, ukweli ulivyo hawakumuua wala hawakumsulubu. Maana kuna sikukuu ya kusherehekea kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, ambayo ndio huyu Masihi Isa ibn Maryam alikufa na akafufuka. Si sahihi maneno haya kwa mujibu wa Qur'an. Allah anasema hawakumuua. Na kwa nini wanasema hivyo? Wanasema amekuja kuukomboa ulimwengu, kuchukua dhambi za binadamu. Akaona Mungu aje afe ili watu wasamehewe nini? Wapate komboleo la dhambi. Aliyakuwa wenyewe wananukuu maneno akisema kila mtu atachukua mzigo wake mwenyewe. Na Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, mtu hatobeba mzigo wa mtu mwingine, kila mtu na atabeba dhambi yake mwenyewe. Ndio Qur'ani inavyosema wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu na dhambi yake. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wewe ukifanya kheri utaikuta kheri yako, ukifanya shari utahukumiwa nayo wewe mwenyewe. Hakuna mtu kumchukulia mwingine dhambi zake. Sio baba amchukulie mtoto au mtoto amchukulie mwana. Kila mmoja na dhambi yake. Wewe ukifanya dhambi yako utahukumiwa naye wewe mwenyewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hachukui mtu dhambi ya mtu mwingine. Kwa hiyo hakuna nabii aliyotumwa kuja kufa kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anasema kwanza huyu ni Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, maanake sio Mungu. Kuna itikadi kwamba yeye ni Mungu mwenyewe, alitoka huko akaja akaingia kwa Mama Maria akazaliwa. Kwa hiyo mama anaitwa ni mama wa Mungu. Kwa hiyo mama wa Mungu kamzaa Mungu, afu huyo Mungu ndio kaja kujitolea mwanga sasa kufa kwa ajili ya watu. Hizo ni itikadi ambazo si itikadi za Kiislamu. Sisi tunasema katika Uislamu, alipoambiwa Mtume Muhammad sallam, tuelezee Mola wako yukoje, akasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Sema Allah ni mmoja tu, Allahu samad ndio mwenye kukusudiwa. Mtu akiwa na shida yoyote amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, ukiwa unataka kutegemea basi mtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukiwa unahitaji msaada muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-Samad, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, wala hakuna chochote kinachofanana naye. Ikhwani fillah, ndugu zangu, kwa nini tunaeleza haya? Tunaeleza haya kwa sababu tunachunga umma wetu. Kuna watu kila kinachoingia wanachokiona mjini unajua ni dini. Kila unaolisikia anakuambia kuna sikukuu. Sikukuu gani? Ya msiba upo, atafariki na atafufuka. Nani? Kuna Mungu amekufa huko alafu anafufuka. Sasa haya lazima tuwaeleze watu. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-hayyu, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ana uhai wa milele, manake afi. Ukisikia kuna Mungu alikufa siku mbili au tatu alafu akafufuka, huyo sio huyo hana sifa ya uungu, kwa sababu Allahu la ilaha illa huwa, Allah hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa kwanza isipokuwa yeye. Alhayyu ndiyo mwenye uhai, alqayyumu wa daima, manake uhai wake hauna mwisho. Huyo uhai wake hauna nini? Na sifa zake zingine zinaendelea, la ta'khudhuhu sinatun Wala naum, hasinzii wala halali. Alafu lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vyake vyote vya mbinguni na ardhini. Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni Al-Ghafuru Rahim, At-Tawwabu Ar-Rahim, anaweza kuwasamehe watu, anaaja yeye mpaka aje kufa ndio awasamehe watu? Tena auliwe na wanadamu, inawezekana? Kuna haja gani kati yeye anaweza kusema tu nimewasamehe binadamu basi? Kama anavyoshuka katika uwanja wa Arafa anasema shuhudieni hawa wote nimewasamehe mimi. Ana haja gani mpaka aje kufa? Hana sifa ya kifo kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ukiona na kiumbe kina sifa ya kufa, huyo sio Mwenyezi Mungu, huyo sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa masikitiko mengine unakuta Waislamu wenye majina ya Kiislamu ambao hawajui Uislamu wao wanakwenda kuombewa kwa jina hilo, kwa jina la Yesu toka pepo. Eti Muislamu unaambiwa hivi. Wengi tu, yani mtu hajielewi maskini. Hii kufuru kubwa unafanya. Hili jina anatakiwa atajwe Mwenyezi Mungu hapo, sio binadamu yoyote, hata kama nabii hana nafasi katika kumponyesha mtu. Hapo anatajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya lazima watu wayajue. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wa kaulihim, kwa madai yao na kauli zao wanazosema, inna, hakika sisi, qatalna almasiha Isa ibn Maryam Rasulullah, kwamba wanasema tumemuua Masihi Isa ibn Maryam ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema si kweli madai hayo, wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubisha. Kwa hiyo uelewe Muislamu, ukidai madai kama hayo ambayo Mwenyezi Mungu anayakanusha hapa, kama wewe bado mjinga taban utasamehewa, lakini yule aliyeelewa jambo hili kwamba hilo jambo halikutokea hivyo, Mwenyezi Mungu anakataa. Mwenyezi Mungu anakwambia hakikutokea kitu hicho. Ikiwa wewe unamkadhibisha Mwenyezi Mungu kwa maneno haya, sawa, naambia Mwenyezi Mungu muongo, sasa wewe utakufuru. Yeye anakwambia taarifa hiyo inayotoka kwamba huyo bwana walimuua, mimi nakataa, hakuuawa. Tumeelewana jamani? Kwa ndio tumwamini nani sasa hapo? Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kufanya nini? Hakuuawa wala hakusulubiwa. Wenyewe wache waambiane, kwa sisi Waislamu itikadi yetu sahihi, ili tusalimike mbele ya Allah, tuambiane kwamba hakufa wala haku. Tukikubali tu kwamba amekufa msalabani na amesulubiwa, maana yake tunamkataa Mwenyezi Mungu, tunamkanusha. Hiyo itakuwa kwetu sisi ni ukafiri. Pamoja tunaelewana? Wama kataluhu wama salabuhu, hawakumuua wala hawakumsulubu. Walakin Allah anasema shubbiha lahum, walifananishiwa. Kuna mtu ambaye alitoka na hawa watu kwenda kuwaonyesha kwamba Nabii Isa muweni ndio huyu hapa, na haja yao ilikuwa ni kumuua, kwani hawa Mayahudi wameua manabii wengi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wakawa wanataka kumuua Nabii Isa alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkinga asiuawe. Kwa nini? Kwa kumfananisha mtu yule aliyekuja.